Haji Sunday Manara, mtoto wa mmoja kati ya wachezaji A-list hapa Bongo ambao walishawahi kukipiga kwenye klabu ya Yanga pamoja na timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars miaka hiyo ya 70, Sunday Manara. Na Haji ni msemaji wa timu ya Simba kwa maana ya Simba Sports Club, na amekuwa akitengeneza headlines kila siku. Na sasa hivi Haji ametengeneza ama anatengeneza headlines kwenye mitandao mbalimbali, vyombo mbalimbali vya habari, watu mbalimbali wakijaribu kuchambua ama kufanyia tathmini kauli yake ambayo inasemekana kwamba kuna sauti yake imevuja akiwaita waandishi wa habari pamoja na wachambuzi wa michezo kwenye media mbalimbali hapa Tanzania kama takataka. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kuwa upande wa klabu yake ya Simba baada ya kusemekana kwamba Yanga wamekimbia Simba kwenye game yao ya tarehe 8 mwezi wa 5.
Katika maisha yangu ya mpira sijawahi kuona kipindi chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho. Watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa mawili kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa sitaki na mpira, sitaki mambo ya mpira. Puzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa mawili kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30,000 40,000 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, afu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote anayeniweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo huko. Naifahamu, najua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamwangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiria mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa. Mmekalia unafiki tu. Lakini la FCC kutwa mko mitandaoni. Unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita ni wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumzia mpira, watu mamilioni. Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya uzandiki, mnakaa kwa sababu mnazungumza tu vitu vya ajabu ajabu, mnataka kuonyesha watu wana makosa, mnakaa mnakosoa barua, hamjakosoa walokimbia mechi. Kutwa mmekaa mmekosoa barua tu. Acheni unafiki bwana.
Mtazamaji, wewe una mtazamo gani kuhusiana na hii kauli ya Haji Manara kuwaita wachambuzi wa soka, waandishi wa habari za michezo Tanzania kama takataka kwa sababu tu hawajakuwa upande wa klabu yake ya Simba? Acha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ya Nyuki Media, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa sababu hiyo ni bell notification.